Karen jijini Nairobi. Naibu wa Rais Daktari William Ruto akawashirikisha viongozi kutoka Kirinyaga pamoja na wafanyabiashara katika meza. Fumbo la siku nyingi likafumbuliwa huku naibu wa rais akimkaribisha kwa chama cha UDA gavana wa kaunti ya Kirinyaga Ann Waiguru katika azma ya kutwaa uongozi mwaka ujao.
People, you're most welcome. You are actually at home in this team. You are at home. As you have said, you have been waiting for this moment. I have also told you, even on this other side, we have also been waiting for this moment. Because we all knew it is going to happen.
Kwa kukaribisha hatua ya kukubaliwa UDA, akaahidi kumuunga mkono naibu wa rais kuuza sera za Hustler Nation.
Sisi leo tulikuwa tumekuja hapa kufanya tu kitu moja, na ni kuvuka. Lakini sikuwa nataka watu wafikirie tumevuka bila kufikiria. Nimesema tumeongea, tumeongea na wazazi, tumeongea na watoto, tumeongea na neighbors, wale watu ambao sisi tunahudumia kule chini mashinani, na wote wametuambia kuwa chama ni UDA na form ni na mpango ni bottom up, si ndio? Na sisi hapo ndipo tuko, tutasimama na wewe, kwa sababu kiongozi ambaye anafikiria ati yeye ndio anaambia wananchi na sio wananchi wanamwambia, huyo ni kiongozi ambaye anaweza jipata mahali ambapo unakuwa mtu irrelevant, kwa sababu wananchi ndio wanaamua, na wananchi wameamua UDA kwa sababu wamesikiza, wakaona huu mpango wa bottom up utawasaidia kuwatoa mahali ambapo wako iwapeleke juu kidogo kiuchumi.
Waiguru alitoa utashi wa kujiunga na UDA mwezi uliopita kwa misingi kuwa ataingia upande wa kisiasa atakaoshauriwa na wenyeji, japo hakuwa wazi.
The people are the ones who tell you. They decide who they are going to elect very early in advance. If you go to the wards, you'll hear them saying, ah, this one we will not elect. This one we will not elect this one.
Hatua yake hii itakuwa ya kudadisiwa kuhusu siasa za Mlima Kenya na walio wapinzani wa UDA. Quinton Musyoka, Undugu TV.